Naam, karibu mtazamaji katika sehemu yetu ya pili na ya mwisho kwenye kipindi hiki cha Jukwaa la KTN, leo tukiangazia maslahi ya wafanyikazi katika taifa letu. Mtazamaji, tunaarifiwa asilimia kubwa iliyoko ya watu hapa, idadi kuu ni vijana ambao unakuta pia ndio wanaongoza katika idadi ya watu ambao hawana kazi. Je, serikali na mashirika na hata viongozi wanafanya nini kuhusiana na tatizo hili? Hebu tusikie kauli kutoka kwa baadhi ya viongozi kuhusiana na wafanyikazi, yani kuacha ama kustaafu kwa hiari zao wenyewe.
Almost all the 12 billion shillings we collect from local revenues goes to salaries, leaving nothing for development. Also, most of our staff are over 50 years old and will be retiring within the next 10 years. I have approved that Nairobi City County Government and the Workers' Union begin discussions on rolling out voluntary early retirement.
Naam, hilo ni swala la wafanyikazi kutoa fursa kwa wale ambao labda ni vijana, ambao vijana unakuta wana nguvu kuchukua hatamu za uongozi katika sekta ya uzalishaji na kadhalika, kwa wale ambao labda wanaweza kustaafu kwa hiari. Lakini vile vile kwenye mkutano uliofanyika hii leo, katibu wa muungano wa wafanyikazi nchini COTU aliweza kuzungumzia swala la wafanyikazi ama miungano ya wafanyikazi hususan katika sekta ya kilimo.
The government must support social partners. That is the Federation of Kenya Employers, FK, the Central Organization of Trade Unions, and on behalf of the government itself, the Minister of Labor must be adequately funded.
Na kando na hayo pia swala la mabadiliko katika sheria zile katika idara ya leba pia liliweza kuzungumziwa vyema kabisa na katibu mkuu katika muungano wa walimu nchini KNUT, ambaye anapigwa vita hivi sasa na muungano wenyewe. Hebu tusikie kauli yake kuhusiana na mabadiliko hayo, alafu tuendelee na mahojiano yetu.
The amendment bills that are in Parliament, miscellaneous amendment bills focusing on labor, amending labor laws, and labor laws are constitutional rights as provided for in the Constitution, and amending through miscellaneous amendment bill is taking away the rights of workers. All these amendments shall be rejected by workers, and if they have to be done, it must go through the process of public participation. We treat this as an attack, savage attack on the rights of workers provided for in the Constitution. Removal of the leadership of workers from NHIF and NSSF should not happen in this era during this constitutional period where we enjoy our rights.
Naam, ndio kauli zilizotolewa na baadhi ya viongozi kwenye mkutano wa sherehe za leo zilizofanyika katika bustani ya Uhuru. Tunarudi hapa studio tukiwa naye George Masese ambaye ni mmojawapo wa maafisa wakuu katika ule muungano wa waajiri hapa nchini, yani FKE. Tuzungumzie hili swala la mabadiliko haya sheria za leba, labda upande wenu mumehusishwa vizuri nyinyi?
Kusema kweli ni kwamba hatujahusishwa katika zile kubadilisha zile sheria, na ukiona zile sheria ambazo zimekuja na miscellaneous amendment, na ukiangalia zile mambo ambayo yanafaa kubadilika ni mambo ambayo ya kimsingi katika zile sheria za leba, na kwa hivyo tunasema kwamba nakubaliana na Sossion vile amesema, na nakubaliana na Secretary General na Madam Jacqueline Muga ambaye ndio mkuu wa FKE, na nafikiri aliongea hilo jambo leo vizuri sana, na akasema kwamba kubadilisha sheria za leba na lazima upate wale wahusika wa zile sheria za leba, na maana kwamba ukibadilisha sheria za bila kuhusisha wale watu ambazo zinaenda kuaffect, hatutazichukulia kwa ile hali ambayo inatakikana.
Aha. Ndio. Aha. Ndio. Ndio.
Mfano kwamba mwajiri atakuwa anasema kwamba hizi ni sheria ambazo zimeletwa na nguvu, Mwajiri pia atakuwa anaangalia kwamba ni sheria ambazo zimeletwa na nguvu, kwa sababu ukiangalia sasa kama kuna ile sheria za kubadilisha labor relations, mambo ambayo yanahusu mambo ya essential service katika nchi ya Kenya.
Ndio.
Tumeona kwamba kulikuwa na msukosuko kidogo mwaka jana, mambo ya madaktari na nini. Na sisi kama federation na Madam Jacqueline Muga ameongelea jambo sana, tumesema kwamba na tuko mbele kuhakikisha kwamba mambo ya essential service industry saa hii kuna venye watu wanavaa kukaa chini washikadau wote, na nafikiri hilo jambo ameongea na pia waziri, ni jambo ambalo watu, lakini kwa ile kuileta miscellaneous amendment na kuiweka pale ambayo inabadilisha sheria, msingi kabisa wa sheria, unaona the fundamentals of that law, unajua inabadilisha kabisa, na kwa hivyo iwezi kuja through a miscellaneous amendment, unaona.
Ndio. Aha. Aha. Ndio. Aha.
Yes.
Nataka niulize swali lingine kuhusiana na haya mabadiliko. Je, yatazuia ile hali ya kumpa fursa mfanyikazi kupaaza hisia zake? Maanake masuala kama vile ya migomo imekuwa sana, imeonekana athari zake katika sekta ya uzalishaji na kadhalika hapa nchini. Je, mambo kama haya yataweza kukontrol ama kudhibiti?
Unajua tukiongea kama sheria sasa, tuongee sheria kama ya NHIF na NSSF. Na tuongee zile vitu zinaitwa labda tuongee juu ya sheria ya NSSF.
Ndio.
Ile inadili na kitu inaitwa social security.
Aha.
Unaona?
Aha.
Kwa hivyo badala ya serikali kuangalia sana kuongeza mishahara, iangalie mambo ya social security.
Aha.
Na unajua mwajiri peke yake ndiye analipa, anagharamia ile mambo ya social security.
Ndio.
NSSF, NHIF, hiyo ni gharama.
Ndio. Ndio.
Na sasa hii tumepatiwa gharama nyingine tena ya kuangalia kwamba akina mama wenzetu wakizaa, wakikuja na watoto, tunawapatia malipa. Na hilo ni jambo ambalo tunaongea.
Mahali pao.
Na ni mwajiri ambaye anavaa kugharamia yale maneno.
Ndio. Aha.
Sasa ndio maana tunasema kwamba katika federation tunasema kwamba kama kuna kubadilisha sheria, lazima pia waangalie kwamba wamehusisha mwajiri kwa sababu yeye ndiye analipa hiyo pesa.
Aha.
Waangalie mfanyikazi kwa sababu yeye ndiye analipa hiyo pesa yenye inaenda pale, alafu ndio tuangalie wale wanaenda kufaidhi katika hii sheria wamejadili na wameelewana vile ya kuendelea mbele.
Aha. Ndio. Aha. Ndio. Kumaanisha kwamba mpaka hivi sasa hizi mabadiliko haya yanayozungumzwa, FKE na waajiriwa wengine hawajahusishwa katika meza moja ili kuona mabadiliko haya yatawafaidi vipi serikali na hata wao wenyewe.
Tunataka kuambia yule mwenye alikuja na ili miscellaneous amendment, kwa sababu alikuja na mambo ya kisiasa, unaona, kwa sababu hata ukiangalia vile imekuwa drafted, imekuwa drafted na bila ujuzi wa mambo ya leba, kwa sababu mambo ya leba lazima ukuwe na ujuzi yake.
Aha. Kumaanisha pia haina input ya nyinyi wenyewe kama waajiri.
Haina input, haina ujuzi, haina it does not take care of the most essential issues that need to be addressed in terms of kubadilisha ile sheria. Ni jambo mzuri sana kuongelea masuala ya tuseme essential service na mambo mengine. Lakini vile wameiweka pale kwa ile sheria, unaona kwamba ni mtu ambaye alikuja akaiandika bila uzoefu wa mambo ya leba.
Aha. Aha.
Alafu sasa yeye amekuja kama mwanasiasa.
Ndio.
Na kwa hivyo tunasema kwamba mwenye alikuja nayo airudishe mali ameitoa, ndio tuanze vizuri sasa kutoka mwanzo.
Hivi sasa tuna waziri Ukur Yatani. Huyu ni waziri mpya na ni waziri ambaye nimemfuatilia ni kana kwamba anahusisha husisha jamii na watu kidogo katika utendakazi katika hii wizara yake.
Yes.
Je, munapanga labda tayari haya yashafanyika, je, munapanga labda kumuita, kukaa naye chini na kumwelezea baadhi ya makosa ambayo yapo ama vipengee ambavyo mnaona vina utata katika hizi sheria?
Hilo ni jambo ambalo mimi labda siwezi nikaongea kiundani, lakini najua kwamba washakutana na washikadau wote, washaongea na labda yale wameongea ndio siwezi nikasema wameongea jambo fulani na fulani, lakini vile ameanza sasa, tunaweza sema kwamba ameanza kama waziri ambaye anaelewa ile sekta ambayo amewekwa, anaielewa, na tunadhani kwamba atazidi kupatiana uzito kwa ile mambo ya kuongea, na tuache hii siasa mingi ambayo iko ya kusema kwamba tutoe watu federation itoke kwa NSSF, COTU itoke NSSF.
Ndio. Aha. Aha. Ndio. Ndio. Aha. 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 Ndio. Ndio.
FKE ndio inatoa pesa pale NSSF.
Aha.
COTU ndio inatoa pesa kupitia wafanyikazi, alafu nawaambia watoke, alafu tuweke watu wengine pale kuangalia.
Wafanyikazi.
Na ukiangalia in the whole world, ukiangalia mambo ya social security, even from the ILO perspective,
Aha. Aha.
hakuna hata nchi moja ambayo imesema kwamba mwajiri na mwajiriwa watoke katika kuangalia yale mambo ya social security pillars.
Aha.
Hakuna hata moja. Ni Kenya ndio ya kwanza na mwenye amekuja nayo labda hatujui lengo lake ni gani.
Tutaifuatilia zaidi manake imekuwa ni minung'uno ambayo imekuwepo wakati fulani tulikuwa tunafuatilia kwa nini COTU labda itoke NSSF, kwa nini Jacqueline Mugo pia kuna wakati walitolewa lakini wakarudishwa na vitu kama hivyo. Hivi sasa kumalizia, labda hii 5% ambayo mnasema hamujahusishwa pia nyinyi, labda federation inapania kukaa chini sasa kuangalia vile ambavyo itakavyotumiwa. Kumalizia mahojiano yetu.
5%, unajua serikali ikishaweka 5% imeweka 5%, lakini ni jambo ambalo kupitia kwa federation ni jambo ambalo nafikiri hata mkubwa wa federation Jacqueline Mugo ambalo alishtukia sana kulisikia kwamba wameongeza 5% kwa sababu hakukuwa na mahojiano, hakukuwa na consultation.
Aha. Sasa mtafanya nini Masese?
Kwa sababu imekuwa ni 5% wameongeza, kwa hivyo inamaanisha, unajua kwa social dialogue ni kitu moja.
Aha.
Social dialogue iko na vitu mingi. Kwa hivyo tutaenda bado tuulize serikali kama inaweza fanya kama imeongeza wafanyikazi waongezwe mshahara. Kwa hivyo pia serikali lazima ifanye jambo fulani kwa waajiri ku reduce tax, ndio sasa tupate kwamba kuna kazi.
Kwa waajiri.
Otherwise tukiendelea vile tunaendelea hivi, hao waajiri wetu tuko nao sahihi wanaweza toka hapa waende kwingine mahali kuna cheaper labor na waende kufanya biashara pale, na hilo ndio jambo tutaki.
Aha. Aha. Ndio. Isiwe kama Finlay, isiwe kama Finlay.
Isiwe kama Finland, ndio jambo tutaki, na lazima saa hii hilo jambo liongelewe as a national issue kwa sababu tunahitaji our investors.
Sawa. Aha. Aha.
We need investors and we need to secure the jobs.
Safi. Aha.
Kuna kitu inaitwa job security.
Ndio.
Na hilo ni jambo ambalo nafikiri serikali lazima iliangalie na tuzungumzie kwa pamoja ndio tusonge mbele.
Asante. George Masese, asante sana kwa kuweza kufika kutoka shirika lile la waajiri hapa nchini.
Asante sana. Asante sana.
Tumekuwa naye siku hii ya leo akiangazia masuala ya wafanyikazi, hususan mabadiliko yale ya sheria za leba. Kando na hii nyongeza 5%, je, inawezekana? Kuna wale wanasema ndio inawezekana kwa sababu matumaini sasa yamekuwa juu katika ukuaji wa uchumi wetu, lakini kwa upande mwingine pia itamfinya yule mwajiri. Je, serikali itajitokeza kuja kupunguza labda ada fulani hususan katika sekta hii ya waajiri hapa nchini Kenya? Huu ni mjadala ambao umeanza na utaendelea bila shaka. Naitwa Ali Manzu, ungana nami kwenye muda usiokuwa mrefu tuangazie taarifa za siku hii kwenye KTN Leo. Endelea kuwa nasi.